Hujambo mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika kipindi chetu cha michezo hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Roy Kiswaga, niko na Said Sabini. Mambo vipi?
Safi sana kaka.
Uko vizuri?
Tupo pamoja.
Tunazungumzia michezo, tunazungumzia kuelekea mchezo wetu wa Taifa Stars dhidi ya Morocco ambao utapigwa siku ya Jumapili kule nchini Morocco baada ya Taifa Stars kufuzu hatua ya 16 bora. Hivi sasa amepangiwa na Morocco. Unaweza kutucheck kupitia akaunti yetu ya YouTube @KiswagaMedia, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na Facebook @KiswagaMedia. Bila kusahau sisi tuko hapa kwa kushikwa mkono na Kiswaga Insurance. Wanakuambia bima chap kwa haraka. Wanapatikana Mwenge TV nyuma ya gorofa ya Dollar Tower. Unaweza kucheck kupitia namba yao ya simu 0715 17 1 86.
Ndio.
Saidi.
Ndio.
Baada ya qualify hatua ya 16 bora, tumekutana na wenyeji Morocco.
Ndio. Ndio.
Na huu mchezo unapigwa Jumapili pale.
Yeah.
Na sio mlima mdogo, mlima mkubwa, lakini katika football lote na inawezekana. Hatutaki kujitia unyonge wala kuogopa. Hii ni vita na sisi tunaenda kupambana.
Yeah, nitakukumbusha baadhi ya matukio ambayo wana michezo wengi au watu wanaopenda soka nitawakumbusha, wakiyakumbuka basi watauheshimu mpira wa miguu.
Ndio.
Mwaka 2004 fainali ya UEFA Champions League 2004 ilikuwa kati ya AS Monaco dhidi ya FC Porto ya Jose Mourinho.
Ndio. Ndio.
Na FC Porto waenda kuchukua kombe la UEFA Champions League. Hakuna alotegemea. Na FC Porto hiyo ilimtoa Manchester United Old Trafford. Na mwaka 2004 huo huo timu ya Ugiriki Greece ilienda kuchukua ubingwa wa Euro. No baada ambaye kabla ya mashindano alitarajia kama Ugiriki wangeenda kuchukua ubingwa wa Euro. Hadi leo watu ukiwauliza hawezi kuambia kwa nini. Lakini pia msimu wa 2016, 2015, 2016 Leicester City ambayo ilionekana ni timu ya kawaida kwa kweli mwanzo wa msimu ilienda kuchukua ubingwa wa EPL. Si ndio? Mbele ya Manchester City, Manchester United, Liverpool, Arsenal. Sawa? Spurs. Ikapita hapo hapo ikaenda kuchukua ubingwa. Hii inakuonyesha kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa aina gani. Nitakukumbusha hii ya mwisho, Ivory Coast 2023 wakiwa wamekata matumaini, wanamfukuza kocha wao katikati ya msimu na kumpatia timu mzao, wanaingia kama best loser. Ivory Coast, tembo wa Afrika, waenda kuchukua ubingwa wa AFCON. Sasa safari hii ya kufanana, timu ya taifa ya Tanzania ikiwa na Miguel Gamondi kwa mara ya kwanza wanafuzu michuano ya AFCON 16 bora wakiwa na Miguel Gamondi kwa best loser. Maana yake nini? Inawezekana mganga wa Ivory Coast wa best loser tumtafute na sisi tuondoke naye. Lakini kwa maana ya football lolote inaweza likawezekana, kwa maana kwamba hata Ivory Coast waliingia kwa best loser wakaenda kuchukua ubingwa. Tanzania ni timu ya mpira wa miguu, wana wanaume 11 kiwanjani, na unajua kwenye football kama mnaenda kupambana kiwanjani, mnaenda kupambana, mnaweza mkapata kitu chochote. Lakini kwa maana ya Morocco ni mechi ngumu kwa sababu ya quality ambayo wako nayo.
Na si quality tu, ukiangalia hata uwekezaji ambao Morocco wamefanya, uangalie infrastructure zao, ukijaribu kuangalia timu yao, si uwekezaji mdogo, wala si jambo dogo. Ina maana tunaenda kupambana katika mechi kubwa yenye ushindani mkubwa. Yaani lazima tupambane kweli kweli.
Simba dhidi ya Zamalek pia nitakukumbusha. Simba alienda kumtoa Zamalek pale pale kwenye ardhi yao Cairo. Kwa hiyo kwenye football lolote linaweza likatokea, japokuwa kwenye ardhi yao Morocco ni mechi ngumu kwa sababu kwanza wao ni wenyeji.
Ndio.
Alafu mbali na wenyeji uwekezaji wao, quality ya wachezaji ambao wako nao, lakini pia unaweza ukaona mbali na quality aina ya kocha ambao wako nayo. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini pia mimi napenda timu ikiingia kama underdog. Ni kitu kizuri sana kwa sababu ukiingia kama underdog unaingia kwenda kupambana. Si ndio?
Ndio.
Tanzania inaingia kwenye huu mchezo kwenda kupambana.
Ndio.
Na mimi ninachokipenda watu wote siku hiyo hata wawekezaji watakuwa wameiua Tanzania. Kwa wachezaji wenyewe ndio wanahitajika kwenda kupambana.
Unadhani kipi ambacho Gamondi afanye ili tuweze kushinda mchezo dhidi ya Morocco?
Kwenye mbinu sina hofu na Miguel Gamondi. Miguel Gamondi amedhihirisha hilo katika michezo mikubwa miwili kwenye klasi ya Nigeria, klasi ya Tunisia, alikuwa superb sana. Kwa sababu sio kwamba tulipoteza mchezo wa Nigeria, tulishindwa mbinu na Eric Chelle. Hapana. Tulipoteza mchezo wa Nigeria kwa sababu tu ya quality ya wachezaji wa Nigeria. Kwa hiyo hata mchezo uzidi ya Morocco, mimi naamini Miguel Gamondi ataenda kushindana mbinu na Walid Regragui. Kwa hiyo mimi naamini kwamba utakuwa ni mchezo ambao kimbinu tutaweza kushinda. Lakini kwenye quality ya Morocco wanaweza pia akaamua mchezo, lakini kwenye mbinu mimi naamini Miguel Gamondi aenda kwenda kushinda mchezo pia.
Na kipi ambacho unakiona Miguel Gamondi akikosea tutaadhibiwa?
Makosa ni yale yale. Timu za kaskazini zinatumia mipira ya aerial ball, mipira ya juu kwa maana set pieces. Na kwa maana technical ability ya mchezaji kama Brahim Diaz, unamuona michezo mingi ambayo amecheza amekuwa msumbufu sana. Lakini pia unamwangalia mtu kama akina Ayub El Kaabi, superb sana, quality yao kubwa experience wise. Akina Ashraf Hakimi amerejea mchezo uliopita. Mimi naamini kilichotuhukumu ni quality ya wachezaji wa Morocco, lakini kwa maana ya game management naamini
Unapozungumzia quality, unazungumzia kwamba exposure, kwamba wachezaji wenzetu bado wanacheza wengi nje.
Quality yao, experience wise, Wanacheza nje, lakini so kwenye ushindani huo.
Lakini hata sisi wachezaji wetu wapo baadhi wanacheza nje.
Mtu kama Aaron Araki anacheza Rochdale, ligi kuu ya kitaifa. Yani acheze ligi daraja ya kwanza, acheze daraja la pili, acheze National League England. Unamwangalia mtu kama Haji Mnoga, achezi katika hiyo high level, labda Premier League au Championship, si ndio? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ndio tunao wachezaji ambao wanacheza katika high level, labda Mbwana Samatta, si ndio? Na Miroshi. Lakini wenzetu timu nzima, kikosi kizima wanacheza katika high level. Kwa hiyo kuna muda wachezaji ile experience wise na ushindani unakuwa unasaidia sana kwenye timu. Kwa sababu kuna muda mwalimu anakupa mbinu, mbinu zinaenda kiwanjani zinakutana na mbinu nyingine ambao mbinu bora kuliko za kwenu. Kwa hiyo mnahitaji nyinyi wachezaji wenyewe. Kama alichofanya Faisal za Tunisia, ile ni quality ya mchezaji binafsi. Anaamua kwa kupiga mpira kwa quality yake. So kuna muda unahitaji quality ya mchezaji kuweza kuamua mpira wa miguu.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, mi naitwa Fred Kiswaga, niko na Said Sabin. Tunaicheki mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco. Ukumbuke kwamba Taifa Stars mpaka sasa imeshaweka rekodi ya kufuza hatua ya 16 bora, na baada ya kufuza hatua 16 bora anakutana na mwenyeji Morocco. Si mechi ndogo, si mechi nyepesi, ni mechi kubwa ambayo Taifa Stars inabidi apambane kufa na kupona. Saidi, endapo mchezo ule ikitokea tumesuluhu, maana tukifungwa automatically safari yetu imeisha pale. Tukisuluhu tutakuwa kwenye mazingira gani?
Ya, kwa sababu knockout ni hakuna kusuluhu.
Ina maana
mkitoa sare mtaenda kwenye Dakika za kuongeza, dakika kuongeza, penalti.
matuta. Penalti.
Kwa unaiona nafasi kama Tanzania ikienda kwa mpango kwamba tunaenda kucheza kwenye low block kumheshimu Morocco. Unajua heshimu ni kitu cha bure.
Of course.
Kwa tumuheshimu mpinzani kwa maana ubora wake, yupo nyumbani kwao, mashabiki watakuwa wengi kiwanjani, atmosphere itakuwa ni ya kwao, inawabeba. Lakini mimi naamini mpira wa miguu ni mchezo wa numbers. Kama mnaenda kwa namba zenu kuzuia vizuri, mnaweza mkaondoka na chochote kitu. Lakini kwenye football mimi naamini tuupatie mpira heshima yake, lolote linaweza likatokea kiwanjani.
Kwa hiyo yote kwa yote ambacho kinatakiwa sisi Taifa Stars ni kuhakikisha tunashinda.
Kushinda kwa maana ziko aina nyingi za kushinda. Unaweza ukakaa nyuma usifungwe, zikaenda kwenye matuta. Unajua matuta hana mwenyewe.
Of course, yote anaweza kashinda.
Yeah, kwa hiyo unaweza tukakaa nyuma bwana, sisi tunakaa low block. Waache waje kwenye ubora wao, sisi tunakaa nyuma tu. Si ndio? Kuna timu ziliwahi kucheza aina hiyo ya mpira zikafanikiwa kwenye hizo falsafa. Unakumbuka hata Chelsea ya Jose Mourinho, Barcelona katika ubora wake, prime Barcelona, waenda pale Camp Nou. Wamekaa tu nyuma Chelsea. Tunakaa nyuma wote.
Inaitwa kupaki basi.
Tunakaa nyuma wote. Yaani nyie njooni mtavokuja, mpira uingie kwenye goli letu. Yaani nyie muwe na quality yote, tunakaa nyuma ya mpira.
Lakini falsafa ya kukaa nyuma mimi siwaga siamini Saidi, kwa sababu ile unaleta sana mashambulizi kwako.
Unaweza usiamini, lakini kuna muda mpinzani ubora wake na quality ya wachezaji wake inakuforce wewe ukae nyuma. Yeah, kwa sababu mimi naamini kama tunaamua kwenda kupishana na Morocco, zama inaweza ikatokea.
Sio mchezo.
Zama.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, hii ni Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na Said Sabini. Tumeshikwa mkono na Kiswaga Insurance, wanakuambia bima chap kwa haraka, wanapatikana Mwenge TV. Unaweza kucheck kupitia namba ya 0715 1710 86. Una vile vile unaweza kucheck kupitia account zetu za YouTube kwa mastori zaidi, @Kiswaga Media, na vile vile Instagram, TikTok pamoja na Facebook @KiswagaMedia. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye kwa sasa.